Hello guys, japokuwa muda kidogo umeenda, lakini na imani hii itaweza kukusaidia. Guys, kuna odi 10 kama unavyoona hapa, acha nikuonyeshe. Kuna odi 10 hapa, hizi ambazo unaziona hapa hizi. Game ninazo 5 na odi 10 ya 98 kama hiyo unavyoiona hapo. Game zipo 5. Kwa hiyo sasa hizi game mimi nakupa leo uweze kuzitumia, japokuwa inakuwa kidogo ni ngumu kwa siku ya leo game zinaweza zisiende sawa, ziende vibaya, lakini nina imani hii itakwenda kukusaidia sana sana sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli pendwa ya KAREGESA, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Game ya kwanza nitakuonyesha, lakini pia nitakwenda kutolea ufafanuzi kwa nini nimeichagua hiyo ishinde. Kwa hiyo kama utaona kuna mashaka kidogo, unaweza ukabadilisha vile ambavyo unaona wewe. Kama nimeipa mazima, basi unaweza ukaiweka 1x, yani 1x au 2x, kutokana na hiyo game jinsi nitakavyoweza kuiexplain, jinsi nitakavyoweza kuifafanua. Pia wewe utaweza kuongeza na ya kwako, chaguo lako pengine inaweza ikawa the best zaidi. Sawa eh? Sasa hizi game ni kama unavyoona hapo, ni odd 10. Sawa eh? Game ya kwanza tunaona hapo tuna Almeria hiyo ambaye nimempa nyumbani ashinde. Sawa eh? Kwa nini nimempa nyumbani ashinde? Nimempa nyumbani ashinde kwa sababu kwanza ana advantage ya kuwa nyumbani, alafu pili faida ya kuwa nyumbani itaweza kuwabeba kwa sababu Almeria wana wachezaji ambao wanajua kulichungulia goli vizuri. Yes, hata Cadiz naye ni mzuri, lakini kwa nyakati hizi akiwa ugenini huwa anakuwa hana makali sana. Yeah, kama kuna kipindi fulani kama season iliyopita Cadiz alikuwa akiwa ugenini huwa anapush sana mashambulizi, lakini kwa sasa hivi naona kidogo analegalega. Nimempa nyumbani ashinde kwenye hii game. Sawa. Game ya pili ndio hiyo unayoiona ya Villarreal na Leganes, kama unavyoona Leganes na Villarreal. Hii game nimempa away ashinde hii game. Uwezo wa Villarreal kushinda hii game wanao sana tu, ila Leganes kuna wakati akiwa nyumbani huwa ana usumbufu fulani. Huyu Leganes akiwa nyumbani kuna wakati ana usumbufu fulani, lakini mimi ninaamini Villarreal atakwenda kupata matokeo kwenye hii game. Kama wewe utakuwa na mashaka zaidi na hii game, basi unaweza ukaweka 2x, manake away ashinde au asuluhu. Sawa. Game inayofuata ni hii unayoiona hapo ambayo ni hawa F93 Bobigny versus Ajax, au tunasema Angers, wanaitwa Angers. Sawa eh? Hawa Angers ni wazuri kwa hiyo wapo ugenini leo, wana uwezo wa kupata matokeo ni wazuri, lakini uzuri wake pindi akicheza na mtu ambaye naye vile vile sio mzuri sana, naye anakuwa kidogo ana uwezo mzuri wa kuweza kuscore magoli. Sasa mimi nimechagua moja kwa moja wa ugenini ashinde Angers.
Na hii game Angers atapata matokeo. Mungu akisaidia atapata matokeo. Game inayofuata hapa ni Juve. Unampa Juventus ashinde kwa sababu Monza hawa wako nyumbani, si ndio? Lakini Juve hii game ana uwezo wa kupush mashambulizi na akapata matokeo tena zaidi ya goli 3. Hii game anaweza akapata matokeo. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wa Juve tunasema ni creativity, wana uwezo wa kudribble, kutafuta box lilipo na kuscore. Kwa hiyo ukiona timu ina uwezo, wachezaji wawili au watatu wana uwezo wa kudribble, kuvuka walao watu wawili au watatu, maana yake uwezekano wa kuscore ni mkubwa mno, tofauti na hao Monza. Kwa hiyo hii Juve hii game ataenda kupata matokeo. Mimi huwa mara nyingi natazama odds, lakini kuna game huwa siangalii odds, naangalia uwezo wa performance. Sawa? Ambaye game ya tano ni Atalanta. Atalanta ana odi nzuri 1.34. Atalanta hii game atakwenda kupata matokeo. Atakwenda kupata matokeo hii game. Empoli akiwa ugenini huwa anajitahidi sana kuzuia na kutumia counter attack. Sasa ukiona timu inatumia counter attack, maana yake imekuja kwa kujilinda. Sasa Atalanta jinsi wachezaji wake jinsi walivyo, vyovyote utakavyokuja wao wanajua jinsi ya kudili na wachezaji wa aina hiyo. Yaani wao wanajua jinsi ya kudili na wachezaji wa kali ya hiyo. Iwe wewe unatumia counter attack, iwe unakuja kwa kupishana, wao wana uwezo wa kukusumbua Atalanta na wakakufunga goli nyingi tu. Kwa hiyo hii game na imani Atalanta ataweza kupata matokeo. Kwa hiyo tukijumlisha total kwenye hizi game tunapata odi 10 ambayo ni hii hapa unaiona hapa ni odi 10. Kwa hiyo kama unapenda kuitumia hizi basi zitumie, zitakusaidia. Kama utaweza kuchagua timu mbili au timu tatu, ni wewe mwenyewe utakavyoweza kuzichagua, basi inaweza ikakusaidia sana sana sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya KAREGESA, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza wewe kuweza kuipata. Booking code ni hiyo hapo E211 T37F. Hii ni booking code ambayo ni hii. Kwa hiyo kama utahitaji kuitumia hiyo utaitumia.